Ndugu Waislamu, na wahusieni kama vile ninavyojihusia mwenyewe nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na nakuhusieni kama ninavyoihusia mwenyewe nafsi yangu kufuata mwendo wa Mtume Muhammad. Hapo ndipo palipokuwa na hidayah, hapo ndipo palipokuwa na saada, furaha, hapo ndipo palipokuwa na radhi za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na nguo njema kabisa ya kuvaa ni vazi la ucha Mungu, na yeyote ambaye hajavaa vazi la ucha Mungu atazunguka akiwa uchi, hata kama amevaa nguo. Msemaji anasema wa khairu libasi lmar'i ta'atu rabbi, na bora ya nguo za mja ni kumwogopa Mola wake, ni kumtii Mola wake. Khairu libasi lmar'i ta'atu rabbi, wala khaira fi man kana lillahi asiya wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya. Ndugu zangu watukufu, Aasha au Amash, majina yanafanana katika adabu al-Arabi, tumeyasoma sana, tumefundishwa sana na waalimu wetu. Mmoja huyu alikuwa mshairi, lakini Amash alikuwa ni alim, mwanafunzi wa mmoja katika nguli wa hadith akiitwa Ibrahimu an-Nakhai. Amash ni sifa au ni nickname iliyoshinda jina lake asili ambalo akiitwa Sulaiman ibn Mahran. Amash ni Sulaiman ibn Mahran. Mara nyingine unakuwa na jambo katika mwili wako, basi watu ili wakutambue wanahitaji ile sifa iliyokuwa katika mwili wako kwa ajili ya kubainisha, sio kwa ajili ya aibu wala kukutia dosari. Kwa hiyo kama una matege watasema yule mwenye matege. Kama una kichwa kikubwa wanasema yule mwenye kichwa kikubwa. Kama ni mfupi watasema yule mfupi. Kama una jicho moja, kama una mguu mmoja. Yote haya huwa mara nyingine hutumika kwa sababu ya taarifu ya kumintroduce au kumtaja mtu, kutaka kumbainisha ili watu wamjue vizuri. Sasa Amash maana yake ni kafiful basar au dhaiful basar, mtu mwenye macho dhaifu ya kuona, yani haoni vyema, haoni vizuri, anaitwa Amash. Suleiman ibn Mahran maarufu kwa Amash, mwalimu wake akiitwa Ibrahimu an-Nakhai, naye alikuwa awar. Awar mwenye jicho moja, yani haoni vizuri pia, na yeye anatumia jicho moja. Kwa hiyo mwalimu ana jicho moja, mwanafunzi ni mzito wa kuona. Na mara nyingi walikuwa wanaandamana mtu na mwanafunzi wake. Anasimulia Ibn al-Jawzi katika kitabu chake Al-Muntazim, anasema siku moja wawili hawa waliandamana, yatawajjahani nahwa jami'i al-Kufa, wametoka lengo lao wanakwenda kuswali katika msikiti mkubwa pale Kufa wa Ijumaa. Wameandamana mtu na mwalimu wake au mtu na mwanafunzi wake.
Ibrahimu Nakhai Awar akamwambia Suleiman ibn Mahran A'mash, akamwambia madhara, unasemaje mwanafunzi wangu? Lau akhadhta tariqan wa akhadhtu akhara, chukua barabara yako, chukua njia yako na mimi nichukue yangu, tusiende thunaiya, tusije tukaandamana mimi na wewe kwa pamoja. Wewe chukua njia, mimi nachukua ya kwangu. Kwa nini? Anasema hatta la yarana sufahau lkufa, sufahau hadha albalad, kuna vijana katika mji huu wakija wakituona mimi na wewe, naogopa kitu kimoja, sayaquluna, watasema awar yaqudu A'mash. Tizama, kipofu anamuongoza asiyeona. Fayaghtabunana, wakisema maneno hayo watakuwa wanatusengenya. Fayathamun, wakitusengenya watapata dhambi za bure. Mwalimu anaogopa asije akawapatisha watu dhambi, yani akawa yeye ndo sababu ya watu kupata dhambi, asije akapita pahala akasababisha dhambi kwa watu. Yeye hana kosa, mtakokuwa na kosa ni nyinyi mliomsengenya. Sasa anashughulishwa na nini yeye? Lakini hizi huwa ni daraja za watu waliofikia katika uchamungu. Pia huwa hawataki kukusababishia wewe hata kitu kidogo kitakachokudhuru, hata kama yeye atanufaika kwa madhara yako wewe, lakini hapendi kukudhuru wewe kwa chochote, kwa sababu amesoma yale mafunzo ya Bwana Mtume, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Katika hadithi pia, ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsika. Mafunzo haya ni ghali kweli kweli, wala yutabiquha illa man tahalla bi akhlaqi nubuwa, illa man alima bidiqa taalima nabii wa darasaha. Haya mafunzo yampendelee mtu unachokipendelea mwenyewe. Hii kama katika tabia za Waislamu hakungekuwa na mwito wala mafunzo isipokuwa hadithi hii peke yake, basi tungeuona uzuri wa Uislamu katika hili jambo. Wapendelee watu unalolipendelea nafsi yako, na kinyume chake usilolipenda wewe usimfanyie mtu mwingine. Amili nnas bilhusna, amiliana na watu kwa wema, ishi na watu vizuri. Mtume anasema wa khaliqi nnasa bikhuluqin hasan, changanyikana na watu kwa tabia nzuri. Inna min ahsani lhasani khuluqul hasan, hakika katika ubora wa kitu kilichokuwa bora kuliko vibora vyote ni tabia bora na tabia nzuri. Sasa wewe unadhurika na nini Amash Awar, ikiwa watu umepita wakaanza kukusengenya, utapata nini wewe cha kukuumiza? Si waachie. Tilka sahifatuhum, hilo wanalolijaza ni sahifa lao, ni kitabu chao watakachoambiwa siku ya Kiyama. Fa amma man utiya kitabahu bishimali wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah. Watakapouma vyuma vyanda siku ya Kiyama, yauma yaadhu dhalimu ala yadai, watakapouma vidole vyao na kusikitika kwa yale watakayoyaona katika safahatihim, kisha waambiwe Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako, soma kurasa zako, hayo yaliyomo umeyajaza mwenyewe, hakuna hata mtu aliyekujazia, mwenyewe. Kwa hiyo yamethibitishwa tu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Malaika wetu walikuwa na kazi ya kusajili tu na kurekodi, lakini kila unachokiona hapo mwenyewe umekitenda. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Kwa hiyo wanaokusengenya, wanaokusema vibaya, wanaokutukana, tilka sahifatuhum falyamla almar'u sahifatahu bima shaa, alijaze mtu sahifa lake na anachokipenda, mwisho wa siku atakiona mwenyewe ni faida zake mwenyewe au hasara zake mwenyewe. Unajali nini wewe? Lakini wacha Mungu huwa pia hilo linawakereketa na kuwaumiza. Inanikumbusha yule aliyekwenda kumshtakia sahibi yake sua muamalata zauji au sua muamalati zaujati. Alimshtakia rafiki yake wa karibu mke wake namna anavyomtesa mke wake, namna anavyokuwa mbaya katika ishra. Yule bwana akasawajika kwa kuhadithiwa rafiki yake namna anavyopata tabu na mkewe yule, akaona ampe nasaha na solution rafiki yake, akamwambia talliqha ma darra law talaqtaha, shida zote hizi mbona ni rahisi sana kuziepuka, mpe talaka, mwache aende. Talliqha. Kwani siku zote unaambiwa kama kulivyokuwa na ndoa, Allah anasema imsakun bima'rufin wa tasrihun biihsan. Sasa shida zote hizi unazozihadithia, mbona unaishi katika wailat baadaha wailat, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Talliqha, simple mathematics, mpe talaka aende zake. Akamwambia akhsha an utalliqaha, usiseme maneno haya sahibu yangu, mimi naogopa kumpa talaka huyu. Limadha takhaf? Anasema akhsha an utalliqaha fayubtala biha ghairi, naogopa kumpa talaka, huu utakwenda kuwa mtihani wa jirani yangu. Atakaye kumwoa huyu mwisho wa siku ni ndugu yangu Muislamu mwenye kusema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, labda ni jirani yangu, akisikia tu nimemwacha mke wangu atakwenda kuposa yeye. Ni mtu wa karibu, ni mtu hata kama simjui ndewe wala sikio, lakini Muislamu mwenzangu. Kwa hiyo mimi ninachokiogopea kumwacha huyu, akhsha an utalliqaha fayubtala biha ghairi wa ma'adha Allahi an akuna sababan fi adha ibadillah, na mimi najilinda kwa Allah nisije nikawa sababu ya kuwaudhi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unakuwaje sababu wewe? Pia haya huwa anayatizama mtu mcha Mungu. Muache, anasema hapana, akhsha an utalliqa, naogopa. Limadha takhaf? Anasema fayubtala biha ghairi, huu ni mtihani, hii ni balaa itakwenda kutwishwa mtu mwingine. Hii huyo mwingine sijui atakuwaje subra yake, lakini mimi niko naye, naijua mimi adhabu ninayoipata, nitaendelea kuvumilia, asije akaenda kuwa mtihani kwa watu wengine, ikawa sababu ya udhia aliyoupata ndugu yangu ni mimi ambaye sikuzuia, sikukaa naye, wala sikuwa na subra juu ya mwanamke huyu. Ndio mfano wa neno la Sulaiman ibn Maharan kumuuliza mwalimu wake Ibrahimu an-Nakhai, sasa wakikusengenya utakuwa umekosa nini wewe? Wache wasengenye, utakhasirika nini wewe? Hinama yathamuna fanujar, wakati wao watakuwa wamebeba dhambi na sisi tunabeba thawabu, kwa sababu anayekusengenya na kukusema vibaya amekudhulumu. Akikuita awar kwa njia ya nini? Kejeli, Na kukuita Amash au kwa njia ya kukuumbua. Bila shaka amekutaja sifa khilqia, sifa za maumbile kwa njia ambayo sio ya utambulisho, kwa njia ya kejeli. Vipi kipofu atamuongoza kipofu mwenzake? Hawa wanataka kutuonyesha nini sasa? Si watapotea hawa? Kwa njia hii watakuwa wametudhulumu, na kama hawatotulipa hapa duniani kwa kutuomba radhi na kutuomba msamaha, hili litakwenda kuwa siku ya Kiyama. Na ndio maana ile hadithi ya Bwana Mtume alipowauliza sahaba, atadruna mal muflis, mnamjua muflis nani? Ukisema na almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Muflis ni mtu ambaye hana shilingi, hana dirham, hana chochote, amefilisika. Asema la, muflis atakayekuja siku ya Kiyama ana salawat, ana siyam, ana zakawat, ana sadaqat, ana a'malu saliha, wa yati qad dhalama hadha, daraba hadha, shatama hadha, akhadha mala hadha, akala mala hadha. Muflis ni yule ambaye atakuja na mambo mema siku ya Kiyama, lakini atakuja amemdhulumu huyu, safaka dama hadha, amemuua huyu, amechukua mali ya huyu, amemtukana huyu, qadhafa hadha, amemsingizia uongo huyu, amefanya mambo haya. Inachukuliwa yaliyokuwa mema yake, anampa yule aliyemfanyia uhasidi au ubaya ule na dhambi zile, mpaka zikiwa mema yake aliyedhulumu mambo hayo yamekwisha, basi badala yake zinachukuliwa dhambi za wale victims, wahanga, anapewa yeye. Mwisho wa hadithi Mtume anasema thumma yutrahu fi nnar, wal hadithu sahih. Kisha huyo mtu akiwa hatobaki na lolote, amefilisika, anatupwa motoni. Ndo muflis huyu. Sasa kwa nini nikupe wakati mgumu wa kunisengenya sengenya? Kama kuna njia ya kukukwepa usiingie katika masengenyo, kwa nini nisiikamate? Ndugu zangu Waislamu, kweli kama tunaishi hivi katika jamii kwamba hutaki hata kumpa nafasi ndugu yako ya kutenda dhambi, dunia si itakuwa better place to live? Duniani patakuwa pahala pazuri sana pa kuishi. Lakini sivyo hivyo. Sisi tulokuwepo leo huwa tunamtafutia mwenzetu sababu akosee, na ukimwona mtu anakwenda vizuri hakosei, unaumia. Atakosea lini huyu? Aibike, aumbuke, afedheheke, niwaambie watu mmeona. Yani yatarakabu bika wa yastadu fil ma'i al-akir, ndio maana nakufuata fuata. Hamjui chochote kuhusu huyu mtu, kuna nini nyuma yake? Anafuatilia fuatilia. Hebu sikiliza mazungumzo yake hapa, kasema hiki, unajua kwa nini kasema hivi? Kwa sababu ya kiburi chake na jeuri yake. Hapa yani wewe unatafuta zalat, telezi telezi zile, na ukisikia pahala watu wanazungumza negative kuhusu huyo mtu, una join chama, sababu wajadta dhalatak, umewapata watu sahihi. Unaishi katika hali hiyo. Ukisikia amefanikiwa, anakwenda vizuri, unaumia, unatafuta asbab na njia, na mara nyingine unatega hasa mitego ya kumuingiza mwenzako huyo katika maharibiko na makosa, aonekani shahir dhahir kwamba anakosea, hayuko sawa, tabia zake sio nzuri, ni mtu mbaya katika jamii, ni mtu asiyekuwa vitu kama hivi vipo katika jamii yetu. Lakini wenzetu wakiona kwamba huenda hapa nikipita tu pengine litatokea jambo hili ambalo sio zuri, basi yuko tayari kubadilisha njia, yuko tayari hata kukupa udhuru. Iltamis li akhika udhran, nasema mtafutie ndugu yako udhuru, mtafutie ndugu yako udhuru kabla hajakupa kwake. Sikukuona wewe katika harusi ya mwanangu, nilikualika, lakini we ni binadamu, bila shaka ulikuwa hupo, bila shaka ulikuwa safari, bila shaka lilitokea la kutokea, na kujua wewe mimi na wewe tulivyo, ungekuja tu, lakini unampa udhuru kabla hajakuambia. Unaona, I can see, Mimi najua tu kwa sababu hali yangu sio kama hali ya fulani. Mbona hali ya harusi yake ulienda, mbona kwake unakwenda? Mimi najua kwa sababu sina kitu, ndo na wenzangu walala hoi, wewe utanitupa tu. Yani vitu hivi vipo katika jamii. Kwa nini usimpe udhuru mapema ndugu yako? Mtume alipouliza Kaabu ibn Malik yuko wapi, aliuliza wakati wa vita vya Usra, vita vya mwisho vya Tabuk. Rasulullah anatafuta kuyamnatan wa yasra, anauliza ma faala Ka'b ibn Malik, mbona simuoni Ka'b ibn Malik? Jamaa mmoja katika watu ambao sio wazuri akasema, umemjua dharau zake huyu mtu na kiburi chake, na sasa hivi wakati wa matunda ameoa juzi juzi, yani akataja vitu ambavyo sio vizuri. Na Waislamu waliokuwa pale wenye imani kama hizi tunazozungumza, mmoja Muadh ibn Jabal asema kadhabt, wewe umesema uongo. Ajabahu kadha wa kadha, la, huyu mtu amekuwa mjuba, amekuwa anajiona au anadharau, hakuja kwa sababu moja mbili. La, kadhabt, wallahi ma na'lamu fihi illa khaira. Ya Rasulullah, huyo uliyemtaja hakuna tunalolijua la shari, ni mtu wa kheri. Anampa udhuru. Kama kuna jambo limemzuia basi lipo, lakini sio mtu wa hizo sifa ulizopewa na huyu bwana. Tadhubu an akhik. Hivi ndivyo Waislamu wanavyokaa katika vibaraza, Waislamu wanavyosikia habari za ndugu zao, wanasemwa na wao hawapo, wanavyowatetea ndugu zao, sio kuongeza petroli katika moto. Ala, mimi pia yule bwana alinitenda hivyo hivyo, kumbe hatuko peke yetu eh. Mimi pia namfahamu vizuri yule bwana, mimi pia namfahamu kama ulivyomfahamu wewe na zaidi. Unaongeza, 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 unasema yalokuwepo na yasokuwepo. Mujtama unaishi kwa kuchukiana, mujtama unaishi kwa kuonana wabaya, mujtama unaishi kwa kufungiana midomo na kutizamana vibaya vibaya, wakati tumeambiwa kunu ibadallahi ikhwanan, kunu ibadallah, kuweni waja wa Allah, msiwe waja wa shahawat wala khusumat wala dirham wala dananir. Kunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah ndugu. Uislamu ndio unaowakusanya. Mwalimu, madhara, kutakuwa na madhara gani? In athimu au an yathamu wa nujar, ikiwa wao watapata dhambi za kutusengenya sisi tukalipwa thawabu. Yani waache wapate madhambi, sisi tutajinyukulia thawabu zetu tunaondoka. Waache. Anaweza ataka mpana dalili. Naam, alaikum anfusakum, alaikum anfusakum, la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, na vitu kama hivi. Suleiman alipomwambia mwalimu wake, wakipata dhambi ni zao na sisi tutapata thawabu, sisi ndo tutakuwa tumeshinda. Akasema subhanallah, subhanallah, kama nataajab. Unasema maneno haya, uko tayari ndugu yako apate dhambi, sisi tupate thawabu kwa kupitia wao? Subhanallah. Bal naslam wa yaslamuna. Liandike hili neno, lihifadhi vizuri, ulifanye ndo slogan ya maisha yako. Bal naslam wa yaslamuna khairun min an nujar wa yathamun. Bal naslam, bali tusalimike sisi, wayaslamuna, na wasalimike wao, khairun, hilo ni bora, min an nujar, kuliko sisi tupate thawabu, wayathamuna, lakini wao wapate dhambi. Yaslam wa yaslam akhuhu khairun min an yujar wa yathama akhuhu. Muislamu ni yule ambaye akisalimika yeye na ndugu yake ni bora kuliko kumwacha ndugu yake katika wailati dhunub. Hilo ni bora kuliko wao wapate dhambi, sisi tupate thawabu. Kwa nini tusiwe hivi katika maisha yetu, udugu wetu, umoja wetu, Uislamu wetu ukawa unapendeleana kama hivi?
Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anasema, iliyopokewa na kusimuliwa na Imamu Tabarani, jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala lahu ya rasul Allah man ahabbu an-nasi ila Allah wa ma ahabbu al-a'mali ila Allah. Alikuja mtu kwa Mtume akamwambia, ya Rasul Allah, niambie ni nani mtu apendezaye sana kwa Allah na ni amali gani aipendayo sana kwa Allah? Ni mtu gani apendezaye kwa Allah? Ni amali gani inayopendeza kwa Allah? Faqala al-Mustafa al-Mujtaba, Mtume akajibu akamwambia, ahabbu nnasi ila Allah, mtu mwenye kupendeza sana kwa Allah, anfa'uhum linnas, ni yule mtu mwenye kuwafaa watu wengine, yule mtu ambaye watu wanapata manufaa kutoka kwake, sio watu wanapata madhara kutoka kwake, sio watu wanapata mambo mazito ya kejeli na tabu na shida na dhiki kutoka. La, anfa'uhum linnas alladhi yanfa'u nnas biilmihi wa malihi wa khuluqihi wa adabihi wa kullu ma atahu Allah, yule mtu ambaye Mungu kampa vitu, mambo, tabia, iwe chochote alichopewa watu. Tilka al-amlak tatafajjaru baina janabati, ni kama maji yanatoka ya faida, anawanufaisha watu. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kalghaith ainama waqa'a nafaa, ni kama mfano wa mvua, popote itakapotua italeta manufaa. Wewe na mimi tumewanufaishaje watu? Tunaishi vipi na watu? Wanafaidikaje watu na sisi? Tunapataje sisi kuwanufaisha watu wengine? Naogopa kusema kwamba tupo baadhi yetu hatujulikani isipokuwa kwa shari tu, hatujulikani isipokuwa kwa kuudhi tu, na watu wanakuogopa kwa sababu ya shari zako. Watu wanakupa heshima makhafata shari. Huyo sasa hivi ataharibu hali ya hewa, na ukija ni kweli unaharibu. Sasa hivi watu watajitafuta wasijipate. Sasa hivi atawachafua watu wawagombanishe. Sasa hivi watu watakuwa ni watu kama si watu tena kwa sababu yako mtu fulani. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iwe katika jamii wewe label yako ni ya ubaya tu? Kwa maadamu anakuja fulani, na maadamu yupo fulani, na maadamu katika kikao hicho atakuwepo fulani, mimi siji kwa sababu hakina mwisho. Hicho kikao hicho kimekufa kabla hakijaanza, kimemalizika kabla hakijaanza. Kwa nini iwe hivyo kwamba wewe uko hivyo? Kwa nini watu wasema maadamu pale yupo fulani, pale kuna kheri, na mimi nakuja, na mimi nitakuwepo, na mimi nitajoin? Haya kwa sababu yanatokea. Kwa nini katika sulhi al-Hudaybiyah Mtume alipomwona mtu fulani anakuja akauliza, nani huyu? Asema Suhail. Hadha Suhail faqad sahula al-amr. Suhail anakuja, mambo yote yameshakuwa sahali. Wapo watu waita huyu anakuja, kila kitu kimeshajitengeza. Na kweli alipokuja mikataba ile ikamalizika, na ndio mwisho, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Uislamu kapata nguvu. Kwa nini watu wakikuone wewe ni shuum, sio faal? Ni alama ya kwamba maharibiko ni jirani yetu kwa sababu yake, kwa sababu ya fulani. Kwa nini? Kwa nini isiwe watu wakikuona wewe wameona kheri? Anasema miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu wapo watu idha ruu, wakionekana, dhukira Allah, basi watu humtaja Allah. Wapo katika watu wakionekana, basi automatic mtu atamtaja Allah kwa jinsi yule mtu alivyo, mandhari yake, haiba yake, akhlaqi yake, anavyoishi na watu. Watu watamkumbuka Allah kwa kuwaletea kiumbe kama huyo, kuwaletea mtu aina hii. Isiwe watu wakikuona audhu billahi minash shaitani, isiwe watu wakikuona wanakunja uso zao, isiwe watu wakikuona wanakupa mgongo, isiwe watu wakikuona wameona shari au wameona shetani Ibilisi. Kuwa mtu mahbuban lada nas.
Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kaambiwa, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Innaha khuluqun nabii. Allah anazitaja, anamtajia mtume wake. Sasa kwa nini unafikiri, kwa nini wamejikusanya kwako ewe Muhammad? Kwa nini wamekupenda? Kwa nini kila wakati wako pamoja nawe? Kwa sababu ya rehma aliyoiweka Mwenyezi Mungu katika moyo wako, kwa sababu ya tabia ulizokuwa nazo. Walau kunta faddan, ungekuwa fedhuli mgumu, lamfaddu min hawli, wangekukimbia, lakini wamekukimbilia kwa sababu kuna mambo kwako wewe. Khairu nnas anfa'uhum linnas, anasema mtu mzuri bora ni yule mwenye kuwafaa watu. Wa ahabbu al-a'mali ila Allahi sururun tudkhiluhu fi qalbi almuslim. Anamjibu swala la pili, na matendo mazuri, amali nzuri ni ile furaha unayoitia katika moyo wa ndugu yako, ile furaha, happiness, bashasha, ile furaha, yani ukamsababishia ndugu yako furaha, ukamsababishia ndugu yako furaha, ukamsababishia ndugu yako furaha, umefanya ahabul a'mali ila Allah. Ni wangapi tumewasababishia ndugu zetu furaha? Umemwona mtu amejiinamia, ana huzuni mpaka machozi yamemtoka, mpaka anatamani kujimaliza, kujitundika hii dunia, aondoke kabisa. Alafu wewe ukenda ukamuuliza, nini shida yako, una tatizo gani ndugu yangu? Akakueleza, alafu ukamwambia nimeshakutatulia tatizo lako kwa uwezo wa Allah, usiwe na wasiwasi. Hicho ulichokikosa utakipata kwangu, njoo uchukue nyumbani kwangu, au nitakuletea. Badala ya machozi ya huzuni yakatoka machozi ya furaha. Badala ya kusawijika sura yake akabadilisha malamihul wajh. Mnalia, msilie, baba yenu amekufa, lakini mimi nitachukua nafasi hiyo ya kuhakikisha mnasoma, mnakula, mnavaa vizuri. Hamtoona tofauti kati ya kuondoka baba yenu na kubakia kwake, isipokuwa tu ule mwili wake hamtouona. Waislamu hao wapo. Kwa nini usiwabadilishie watu dhiki ukawaletea faraja, ukawasababishia furaha, nyumba ikazidi kunawirika? Huu ndio Uislamu, huu ndio Uislamu. Na ndio maana ukizisoma aya nyingi nyingi katika Qur'an zimekuja kuwajali watu wengine, kuwasababishia furaha, kuwaondoshea uzito, bali imekuja sura kamili ikaitwa Suratul Maun, sura ya kuwasaidia watu. Wasaidie physiology, kila aina ya masaidizi, psychology. Psychologically watu wengine huwa disturbed mpaka wakabadilikwa na akili wakiwa wenda wazimu. Wasaidie, wasaidie. Suratul Maun, isome sura Al-Balad, falaqtahama al-aqaba wama adraka mal-aqaba fakku raqaba au it'am fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Ni kuwasaidia watu. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin. Hii ni kuwasaidia watu. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an faslukuhu limadha kullu hadha innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Kila unapoona mambo yamekaza magumu, utaambiwa natija, hakushughulika huyu na watu, hakulisha maskini, hakuangalia shida za watu, hakuangalia haja za watu, hakuwanufaisha watu na chochote. Bilaks, bali aliwadhuru tu watu huyu, kana kwamba kaletwa duniani kuwadhuru watu tu. Lakini tunapata faida sana kubwa tunapowaangalia watu. Mtume anamaliza katika hii hadithi anasema, au takshifu anhu darra, ima Utie furaha katika moyo wa mtu, amali kubwa. Au umuondoshee dhiki, takshifu anhu kurba, umuondoshee matatizo. Ukimwondoshea mtu matatizo, amali kubwa kwa. Au tasuddu anhu jua, yote haya ni katika manufaa. Au umuondoshee njaa, umuondoshee njaa, ukamwondoshea njaa. Au kama sio njaa, taqdi anhu daina, umlipie deni lake. Taqdi anhu daina, umlipie deni. Kataja mambo matatu hapa. Baada ya nini? Baada ya amali njema ni kutia furaha. Sasa au tasuddu jua, taqdi hajatahu, takshifu kurbatahu, au tasuddu jua, au taqdi daina, umlipie deni lake. Kisha Mtume akasema maneno makubwa, isma'uhu isma'uhu biadhani alqulubi qabla adhani aljawarih. Maneno haya ya mwisho yasikilize kwa masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Yasikilize haya maneno alomalizia hadithi Mtume anasema, wala an amshi ma'a akhin fi qada'i hajatihi ahabbu ilayya min an a'takifa fi masjidi hadha, wa ashara an-nabiyyu ila masjidi, fi masjidi hadha shahran. Mimi kwenda na ndugu yangu mpaka nikamtatulia tatizo lake na haja yake, kwangu mimi ni bora kuliko kukaa itikafu msikitini kwangu hapa mwezi mzima. Kuja ndugu yangu akanambia na shida fulani, nikaondoka naye nikamtimizia haja yake mpaka ikesha, kwangu ni bora kuliko kukaa itikafu msikitini kwangu mwezi kamili. Bado hajamaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, waman masha maa akhin lahu fi hajatihi hatta yatahayya laha, na mwenye kuondoka na ndugu yake katika shida yake, haja yake, mpaka akamtatulia, athbata Allahu qadamahu yauma tazulu alaqdam, Mwenyezi Mungu atamthibitisha unyayo wake, mguu wake, siku ambayo miguu mingi itateleza, wako huu hautoteleza, kwa sababu ya kujali shida za watu wengine. Ikhwata al-imani wal-islam, fi hadha al-mawdu' islamu al-haqiqi, katika mada tuliyoizungumza katika maudhui haya, hapa ndio kuna Uislamu, kwa sababu hapa ndo kuna ugumu, kwa sababu miongoni mwa ibada nzito ni mtu kuhakikisha kwamba anaacha yake, anaangalia ya mwenzake. Katika mambo mazito makubwa ni kuhakikisha mtu kwamba sio anafanya hii kwa sababu yake, anaangalia mambo ya watu wengine, anawafaa wengine. Hilo ni jambo zito sana na ni jambo lenye manufaa, kwa sababu ni ibada taaddi, ni ibada inayotoka katika mipaka yake kwamba inakufaa wewe tu, yanfa'u al-akharin, ni mutaaddi kama unavyosoma lazim na mutaaddi katika sarf. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh.